Mtazamaji wa Rabi TV, ninaitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala. Ninakukaribisha kwenye ibada zetu za Fill the Gap Church ambazo zinaendelea hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ninakualika popote ulipo kwenye ibada hizi za wiki hili la mwisho la kumaliza mwaka. Ibada ya Jumatano, ibada ya kinabii. Ninakukaribisha popote ulipo, njoo ukutane na neno la kinabii la kumaliza mwaka. Na ibada ya Ijumaa ni ibada ya maombi na maombezi. Ninakukaribisha mwana wa Mungu, karibu kwenye ibada ya maombi na maombezi ya Ijumaa wiki hili. Ninaitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala, napatikana Kawe, Dar es Salaam. Panda gari kokote unakotoka, njoo mpaka Kawe, shuka kituo kinaitwa kwa Masai, utanipata. Ninakualika wewe unayenitazama kutoka pande zote, karibu na Mungu wa mbinguni atahusika na wewe moja kwa moja. Ibada zetu za Jumapili, Jumapili hii tutakuwa na ibada ya kumalizia mwaka, tutakuwa na ibada ya kumalizia mwaka, ibada itakayokusogeza kwenye hatua nyingine kabisa. Kwa hiyo ninakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Rabi TV popote pale ulipo unaponitazama. Najua unanisikiliza, lakini nakukaribisha. Kuna watu mna mambo mmefungiliwa nayo ili mvuke nayo tena mwaka. Nataka nikwambie, utakapokanyaga kwenye ibada ya Jumapili hii, wale wote ambao wamefungamanisha pamoja na wewe ili vuke nao mwaka, ingali ni watesi wako, hautavuka nao mwaka. Utawaacha 2023, utavuka nao kuingia 2024. Ibada ya mkesha wa Jumapili, tutakuwa na mkesha kuanzia saa 4 mpaka saa 12 asubuhi, na kwenye huo mkesha nitagawa mafuta ya marhamu bure. Ninakukaribisha popote ulipo. Mafuta haya ni ya thamani sana, mafuta yatakayokusaidia kusimama nayo katika mwaka unaoanza, mafuta ambayo Yesu alipakwa mara moja tu, ndio hayo nitakayokukabidhi kwa mkono wangu kama nabii. Mafuta ambayo Roho wa Mungu amesema na mimi nikupatie, nitakupatia siku ya mkesha wa kuamkia mwaka mpya. Nitakupa kwa mkono wangu anointi ambayo hata sasa imebeba ushuhuda wa mtu ambaye alikufa na akaamka kwa kupakwa mafuta haya.
Ghafla akawa kile kiini cheusi kimepotea kabisa, akawa amekufa kabisa, mpaka mwili wote ukawa umepoa. Sasa ghafla mamangu mdogo Keti akaniletea mafuta ya marham, ndo haya hapa nimeyashika. Akasema chukua mafuta umpake, mimi sikubali mtoto hajafa, bado yupo hai. Nyie mnaona amekufa lakini hajafa, atakuwa amechukuliwa kwenye giza. Akasema mpake mafuta ya marham. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwanangu asumbuliwe tena, yuko vizuri, na toka huo muda nimempaka haya mafuta, ametumia mafuta ya madhabahu hii, hajasumbuliwa tena. Kiukweli namshukuru Mungu.
Nitakukabidhi mwenyewe bila kuwa na mtu mwingine, ni mimi nitakupa. Naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala. Karibu kwenye ibada zetu, karibu kwenye mkesha, karibu kwenye maombi na maombezi Ijumaa, karibu kwenye ibada ya kinabii. Ninakukaribisha. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Rabi TV. Naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala, wengi wananiita Nabii Kivuruge. Nipo hivyo kama nilivyotamkwa. Nipo kwa ajili ya kuwavuruga wanaokuvuruga, nipo kwa ajili ya kuwavuruga waliokusudia kukuvuruga. Mungu anasema ameumba muhunzi afukutaye silaha kwa kazi ya mikono yake, lakini pia anasema amemuumba na muharibu. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kuharibu wanaokuharibu. Karibu na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Napatikana Kawe, Dar es Salaam, Tanzania. Hiyo namba inayopita hapo ni ya kwangu. Piga hiyo namba, nitapokea simu mwenyewe, nitakutabiria na nitakueleza mambo yanayokusonga na mambo ambayo unataka kuyafanya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu sana na kukaribisha. Amen.